Mwanamichezo, karibu tutazame kwa pamoja mazoezi ya JKU kutoka visiwani Zanzibar ambako inashiriki michuano ya kombe la shirikisho ambapo wana mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate FC kwenye uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi, na tayari wakiwa wanaendelea na mazoezi yao hapa chini ya kocha wao mkuu, lakini pia benchi la ufundi na wachezaji wote kwa ujumla wakiwa wanaendelea na mazoezi. Sisi Mpenja TV tumefika hapa kwa pamoja tuangalie mazoezi haya, kile ambacho wanakifanya, na baada ya hapo tutapata nafasi ya kuzungumza na kocha na baadhi ya wachezaji nini wanazungumza kuelekea mchezo huo wa shirikisho dhidi ya Singida Fountain Gate FC siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Latifa Anafi na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja Afrika Mashariki, kwa maana nchi ya Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao ziko Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Kama unahitaji kusafirisha mzigo, wasiliana na Tosh Cargo. Lakini pia Bob Park Latest Movies and Series, hawa wanauza movie mpya pamoja na series za mwaka huu. Kama unahitaji, nenda kwenye maduka yao, wanapatikana Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza, wana matawi yao huko. Lakini pia sitaondoka hivi hivi, ni kuacha na habari njema za Achimwene. Achimwene ni mabasi ambayo anafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Kama unahitaji kusafiri kwenda Mbeya hivi sasa kwa usalama na mabasi ya VIP ya Achimwene, nenda kwenye ofisi zao zilizopo pale Mabibo pamoja na Mbezi kwa ajili ya kupata tiketi yako. Twende kwa pamoja tushuhudie mazoezi haya ya JKU kutoka kule visiwani Zanzibar wakiwa wanaendelea na mazoezi. Na uzuri ni kwamba wanacheza kwenye uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Kushinda siku ya tarehe 17, tarehe 18 ndiyo mchezo wenyewe. Karibu kutazama.
Muba juu, muba juu, muba juu. Kwa juu juu, tulia baba.
Huyu jamaa ndo kapteni hivyo. Ndio anazunguka uwanja. Kama ipo injury tu sasa. Eh. Ah, mimi niko kule. Wapi?
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.